Israeli, mfalme wa wafalme. Hata sasa tunasema ndio, tunaweza, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunakuabudu, tunaungana na jeshi la malaika na nguvu za mbingu za mbingu. Pokea sifa na utukufu na heshima, Mfalme. Tunajiachilia katika mikono yako yenye rehema, na useme nasi, Mungu wa Yakobo. Peke yako unaishi, unamiliki na kutawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako, mfalme wa wafalme. Pokea sifa na utukufu na heshima. Baba, asante kwa ajili ya kusanyiko hili asubuhi ya leo. Uhimidiwe Mungu ambaye unapenda kusema nasi. Ulitume neno lako katikati yetu, useme nasi asubuhi ya leo. Bariki kila mmoja aliyefika katika ibada hii kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wakati wa sasa tunataka tuombe kwa ajili ya taifa. Tafadhali naomba usimame pale ulipo. Naomba kwa ajili ya amani ya nchi hii, wakati huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi. Hebu tumwambie Mungu wetu tena akapate kutufunika na mkono wake wenye makovu ya msumari, isiwepo damu itakayomwagika. Atupatie viongozi na serikali mpya kwa amani katika nchi hii. Imba pamoja nasi wimbo wa taifa. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Mungu tena neno kwa ajili ya nchi hii tunapoongoza na Mchungaji Jackson Maganga.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, ni siku nyingine mpya umetupa siku ya leo iliyopendeza kabisa machoni pako, kwamba kusanyiko hili tuwemo katika hekalu lako takatifu. Na neno lako katika Timotheo umesema, kabla ya mambo yote nataka dua, sala, maombi, shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme, kwa ajili ya wote wenye mamlaka, ili tuishi kwa utulivu, kwa amani, kwa utauwa na ustahivu. Maana pia jambo hili linapendeza kwako, kwamba Watu wote wapate kuweza kuokolewa katika hilo, wakijua kutenda yaliyo mema. Na sisi tunasimama Mungu, kabla ya mambo yote, asubuhi ya leo tunajiendelea kunyenyekesha mikononi mwako, tukiliombea taifa letu. Baba, tunatubu kwa yote yaliyotendeka dhidi ya taifa hili mbele zako. Tunaomba ukaendelee kutuhurumia, tunaomba ukaendelee kututakasa, tunaomba ukaendelee kutusamehe. Ninajua yapo maovu mengi tuliyokutenda Baba, na hata kilio chake kimefika kwako juu mbinguni. Mungu, ninaomba ukapate kutuangalia kwa jicho la huruma, ukapate kutuangalia kwa msamaha wako, ukaturehemu Baba. Na hata tunapokwenda sasa katika kipindi cha uchaguzi, tunajinyenyekesha mikononi mwako Bwana. Tunaomba ukapate kuweza kutupa viongozi walio wema, viongozi watakaotenda haki, viongozi watakaosimamia kweli, viongozi watakaokuwa wazalendo, viongozi watakaokuwa na uchungu na mambo ya taifa hili. Mungu, tunakusihi sana ukatupe kutoka kwako, kwa kuwa wewe ndiye mtawala mkuu, ndiye rais wetu, ndiye mfalme wetu, na ndiye uliyelipenda taifa hili tangu mwanzo, na hata ukatukirimia mambo mema, mambo yote yapasayo kuwepo katika nchi hii. Mungu, tunakusihi kwa unyenyekevu mkubwa, usituache wala usitupungukie katika jambo hili. Tunalia kwako, tunalia kwako Mungu, maana bado tu wachanga, maana bado hatuwezi, na pasipo wewe sisi hatutaweza neno lolote. Utusaidie Baba, utusaidie Mungu, ukasimamie zoezi zima la uchaguzi, likatendeke katika hali ya amani, likatendeke katika hali ya utulivu, likatendeke katika hali ya ustahivu, na wote ambao Mungu umewakusudia wewe wakafanyike kuwa viongozi, basi ukawathibitishe wewe kwa neno lako. Tunaomba amani yako Baba dhidi ya taifa hili, tunaomba amani yako Baba dhidi ya taifa hili. Ni wewe ndiye utoaye amani ya kweli, maana uliwaambia hata wanafunzi wako ukasema, amani yangu ninawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Tunahitaji kupokea amani kutoka kwako Yesu. Tunaomba utupe amani itokayo kwako. Amani hiyo ndiyo njema, hailinganishwi na amani nyingine yote. Ikitawala taifa hili, Mungu tutasimama imara, Mungu tutaendelea kustawi, Mungu tutaendelea hata kupata muda wa kukuabudu wewe, tutaendelea kukutanika pamoja kujifunza neno lako. Tunakuomba Mungu mtakatifu, mahali hapo ulipo katika kiti chako cha enzi, fungua macho yako upate kutazama sasa, tega sikio lako upate kuweza kusikia, ukatuangalie kwa jicho la huruma, ukatuangalie kwa jicho la rehema, ukaturidhie Baba na kutukubali hata katika hali ya unyenyekevu wetu, hata katika hali ya unyonge wetu, Mungu utukubali, hata katika hali ya kushindwa kwetu, Mungu utukubali, maana hata sisi si wenye haki sana kama mataifa ambayo Mungu hayana amani, si wazuri sana mbele zako, hata ukatukirimia kitu hiki cha amani tofauti na mataifa mengine, wala hatujatenda haki yoyote isipokuwa ni kwa neema yako na kwa huruma zako nyingi. Na sisi tunalitambua hilo Baba, ninaomba usituache. Tunalia mikononi mwako, tunalia kwako Mungu. Taifa letu Mungu tunaliweka kwako, ukaliridhie wewe sawa sawa na mapenzi yako. Tunanyenyekea mbele zako Baba katika siku nyingine ya leo. Tumeomba maombi yetu haya, tumelia kwako Mungu, tunaomba ukapate kutuangalia. Tunalia kwako usiku na mchana, tunaomba ukapate kutusikia, maana umesema hata wakiwepo watu 10 mahali katika nchi wakasimama wakalia na kuomba, Mungu utaridhia na wala usitende mabaya. Ninajua watu wako wanalia, watu wako tunalia, ninaomba ukapate kutusikiliza. Na sisi tunakushukuru Baba hata kwa kutupa nafasi nyingine siku ya leo kuweza kusimama mbele zako kuomba kwa ajili ya taifa letu, kulia kwa ajili ya taifa letu, kulia kwa ajili ya mambo yote yaliyopo. Baba, tunaomba ukapate kuweza kuturidhia. Kwa unyenyekevu sana tuna sifa na utukufu kwako, na hata ya maombi tunaleta mikononi mwako. Tunaomba ukapate kuweza kuyapokea, tunaomba ukapate kuweza kusikia na kuyafanya kuwa baraka. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nimeomba na kushukuru. Amen.
Haleluya. Mungu awabariki sana na ninawashukuru wote ambao tumepata nafasi ya kushiriki katika ibada hii ya kipekee ya kuliombea taifa. Na mimi nawakaribisha wote kabisa katika nyumba ya Bwana. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya, Haleluya! Washindi wanaweza kumpigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Bwana, kwanza kabisa ni tumie fursa hii kwa moyo wa heshima kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya watumishi wake Mchungaji Jackson Maganga ambaye ameendelea kufanyika baraka katika huduma ya utunzaji kichungaji, na hata sasa na hata leo ataendelea na huduma hiyo. Mungu akubariki sana mchungaji. Mabibi na mabwana, tunayo semina yetu ya ndani inayosema juu ya imani ya Joshua, Joshua's faith, imani ya Joshua. Joshua ambaye alijua na kutambua uwezo ulioko ndani yake, na alipoambiwa na Mungu juu ya kuondoka na kuvuka mto wa Jordan, wala hakuuliza maswali, akavuka mto wa Jordan akaenda na akawamilikisha wana wa Israeli. Tumejifunza mambo kadha wa kadha juu ya uwezo na nguvu ya Mungu inayotenda kazi katika maisha yetu. Uweza, jana tuliangalia juu ya uwezo wa Mungu kutimilika katika udhaifu. Niwapo dhaifu ndipo niwapo na nguvu. Leo ni siku ya 16 katika mfululizo wa mafundisho yetu, na bado tunaendelea na safari yetu. Asubuhi ya leo naomba ufungue pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 36 mpaka wa 43. Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 36 mpaka wa 43. Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 36 mpaka 43. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake ni Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Tarudia tena, wajane wote wakasimama karibu na maiti wakilia na kumuonyesha Petro, wakamuonyesha Petro kazi. Sijui kama wewe ukifa unasema no, aende kero kwenye mtaa huu. Sijui wewe ukifa kama una kazi ambayo watu wanaweza wakasimama nayo hata pembeni tu ya jeneza lako. Haleluya! Wakaonyesha kazi za Dorcas. Wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu za wachungaji na mapadri na maaskofu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti akinena, Tabita, ondoka. Naye akafungua macho yake. Na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono, akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao.
Hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa huko siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani kwa mtu mmoja jina lake Simon, mtengenezaji wa ngozi. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, uhimidiwe kwa sababu ya pendo lako, na asante kwa ajili ya kanisa asubuhi ya leo. Uhimidiwe kwa ajili ya neno lako ulilopenda kusema nasi. Ulibariki neno hili e Bwana, useme na mioyo yetu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Asubuhi ya leo ambayo ni siku ya 16 katika mfululizo wa mafundisho yetu, tunazungumza juu ya uwezo katika neno kuu ambalo tumeliangalia la Wafilipi anaposema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na tunauangalia uwezo ambao upo ndani yetu. Tuliangalia juu ya uwezo aliokuwa nao Musa, na Mungu hakukiondoa kigugumizi cha Musa, lakini aliamuru Musa akaenda na kigugumizi. Udhaifu aliokuwa nao ulitimilika katika neema ya Mungu na nguvu ya Mungu ikaonekana. Tumeangalia hayo, lakini asubuhi hii ya leo tunataka kuangalia ni uwezo wa kiasi gani. Labda pengine wengine wanaamini ya kwamba ili wafaulu maishani wawe na digrii 5, 10, wawe maprofesa. Ili ufaulu katika mipango ya kumtumikia Mungu lazima uwe askofu, uwe mchungaji, uwe mkuu wa kanisa. Na ukirudi kwenye kasma ya mapadri na wachungaji wanaweza kugombania hata vyeo, kiamini ukiwa askofu, ukiwa sijui mkuu wa jimbo, ndio unaweza ukawa ukaachivu. Yani hapo ndio unaweza ukamtumikia Mungu. Nafikiri huo ni uwezo. Kuna watu wanaohangaika na sasa tuna vinyang'anyiro vya ubunge, wa urais, madiwani, na watu wanahangaika hata kuroga, hata kuua, hata kufisha. Na tunamuomba Mungu sana kwa sababu ya matumbo ya watu, haipo hata tone la damu ya mtu litadondoka kwa Watanzania, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo kuna mchakato wa mambo mengi ambayo mwanadamu anahangaika akitafuta uwezo. Sasa asubuhi ya leo tunataka kuangalia ni uwezo kiasi gani unaohitaji ili uishi hata baada ya kufa. Wengine wanatafuta tu kuweka historia kwamba aliwahi kuwa rais, aliwahi kuwa waziri, amewahi kuwa mbunge kwa gharama yoyote ile. Anafikiri kwa sababu hiyo anaweza kukumbukwa. Lakini unahitaji kutambua uwezo kidogo kama sindano ya kushonea nguo ulio nayo ili kuishi hata baada ya kufa. Uwezo kidogo, sio uwezo mkubwa kama mlima Kilimanjaro, hapana. Sio uwezo mkubwa kama upana wa dunia, hapana. Uwezo ulionao unafananishwa na uwezo kidogo kama sindano ya kushonea nguo, ambayo ukiwa na ukitambua, sio tu ukiwa, ukitambua, kwa sababu ndani yako kuna uwezo. Tunasema kwa sababu ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, ndani yako kuna uwezo. Unachokihitaji ni kuhitaji au unahitaji kutambua uwezo kidogo. Uwezo ulio ndani yako ni mkubwa sana, lakini angalau kutambua uwezo kidogo unaolinganishwa na ukubwa wa sindano ya kushonea nguo, ili uishi hata baada ya kufa. Kwa maana nyingine, uache historia hata baada ya maisha haya. Wataitika ameni wachache, maanake watu wamepigika hapo. Anafikiri kwamba unahitaji uwezo wa milioni 100, milioni 50, milioni mia ngapi? Uwezo kidogo kama sindano ya kushonea nguo. Mabibi na mabwana, kuna mtu mmoja mwanamke, wala si mwanaume, aliyeitwa Dorcas. Aliishi wakati wa kanisa la kwanza, na huyu mwanamke alikuwa hana kitu kingine katika maisha yake Zaidi ya sindano ya kushonea nguo. Biblia inasema alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ukifika na kupima nguo yako, alafu unaipata kwa wakati, fundi cherehani tu, jina lake anaitwa Dorcas, akikwambia njoo chukua Jumatano, Jumatano ukija nguo yako iko hapo. Ninyi mafundi mnaoongea uongo, njoo Jumatano, unaenda wiki tatu bado nguo haijakamilika, haupo kwenye kundi la Dorcas. Tafadhali tafuta mahali pengine pa kujipachika, na tunaweza tukakuweka hata kwenye kundi la matapeli. Umezidi kwa kuwapiga wateja wako tarehe. Ninyi mafundi mnaojenga ambao mnajua kuua mpaka na baba yenu na mama yenu na shangazi kijijini wakiwa hai, nilipata msiba, nilipata, kumbe hela za ufundi mlishakula. Uendelee kupona wakati unaendelea na mahubiri haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dorcas alikuwa na msimamo katika kazi yake, alikuwa haagizii, alikuwa akipokea nguo ya mtu anashona mwenyewe. Ninyi mnaoshona, mnaoachia wasichana na wanafunzi, unakuta nguo imepinda imegeukia huku, na tulikosea kidogo, mpendwa mteja, sijui nini. Alafu ukimaliza ukiona wateja wamehama, unakuja kutafuta, una roho la kukataliwa, una balaa, una mkosi, unataka ukombozi, unachosha kina mchungaji Maganga hapa, upone. Huo ni uzembe, wala huna laana yoyote, ni uzito. Unaagizia kazi. Dorcas alikuwa haagizii kazi, alikuwa na sindano yake mkononi kuhakikisha nguo akipokea ameshona, na alikuwa anashona majoho ya wachungaji, majoho ya maaskofu. Walisimama hapa. Biblia inasema akaugua akafa. Alipokufa, wajane watu wakaja na watakatifu wakauliza, Petro yuko wapi? Akasema Petro yuko Lida. Akasema mwiteni. Akatoka hapo mpaka Yafa. Alipofika Yafa akakuta Dorcas amekufa, wakazuia mazishi yake. Sema kama atazikwa ni hapo Petro akija, lakini tumsubiri Petro aje. Petro alipokuja, wajane wakajipanga pembeni ya jeneza, wakabeba zile kazi za Dorcas, ule uwezo wake wa sindano akawaonyesha, wakamwonyesha Petro. Wajane wanalia, wanasema katika mji wa Yafa tumepoteza mtu ambaye hatutegemei kupata mtu wa kutushonea nguo. Alishona nguo za watakatifu, alishona nguo za wachungaji. Hakuwa na kitu kingine Dorcas, hakuwa na degree 7, hakuwa na PhD, alikuwa na sindano ya kushona nguo. Kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa, nisaidie kupiga makofi hapo ya shangwe yanayoeleweka. Piga yanayoeleweka. Haleluya tena. Biblia inasema wakaweka zile kazi zake hapo, wakazungusha hilo jeneza, wakamwambia Petro, tuna maandamano, tunataka afufuke. Yaani hawana mpango mwingine ya kwamba huyu mtu hatakufa. Wewe umekaa na Yesu utajua mwenyewe, lakini tulisema asizikwe. Wajane wanalia, usililiwe na mjane, ana uzoefu, ana experience ya kilio. Piga kilio cha mjane hapo. Petro akasikia masikio yanapiga makelele na filimbi namna hii. Akamwambia, hebu tokeni nje kwanza, maanake hichi kilio wala hatuelewani, tokeni nje tafadhali. Akatoka nje, akapiga magoti, akaomba, akamwambia, Mungu usiniaibishe. Hawa wajane wako serious. Na kwa kazi aliyofanya Dorcas, kwa kweli tumepoteza mtu katika mji wa Yafa, na kanisa limepoteza mtu. Mabibi na mabwana, kazi yako ndio itakusababisha uonekane wa thamani katikati ya watu, wala sio kazi kubwa sana. Hakuwa daktari bingwa wa kupasua moyo India, hakuwa daktari bingwa wa mifupa, hakuwa amesoma Dorcas. Dorcas alikuwa na sindano. My God, my Lord, ni sindano ya kushonea nguo. Nisaidie kumwambia jirani yako, ni sindano ya kushonea nguo, ni sindano ya kushonea nguo. Ndicho kitu alichokuwa nacho mkononi mwake. Alitambua uwezo kidogo kiasi cha sindano ya kushonea nguo. Petro akapiga magoti akaomba. Alipoomba akarudi tena akaiambia ile maiti, Dorcas, ondoka. Biblia inasema hapo hapo Dorcas akajiinua. Alikuwa amekufa lakini akajiinua. Alipojiinua, Petro akamshika mkono. Mabibi na mabwana, nguvu yetu ya ndani inahitajika kwa gharama yoyote ile. Biblia inasema Dorcas akafufuka, akawaita wale watakatifu na wale wajane, akawaambia, yule mtu mliyesema asife, huyu hapa aendelee na wateja wake. Wakamrudishia na kamba yake ya kupimia nguo, akaondoka akarudi barazani, akaendelea kushona nguo. Alikufa akafufuka, akaishi kwa sababu ya sindano. Mabibi na mabwana, ninasimama hapa madhabahuni pa Jehova. Sijui kama wewe una uwezo wa namna gani, lakini Mungu amenituma, ameniambia unahitaji kutambua uwezo kidogo kama sindano ya kushonea nguo ambao uko ndani yako, ambao katika huo uwezo utakusababisha kuishi sasa na baada ya kufa bado utaendelea kuishi katika mioyo ya watu. Wanaoamini pamoja nami wanisaidie kupiga makofi hapo. Nataka nikwambie, sio uwezo mkubwa uliofufua Dorcas, sio uwezo wa madigrii 7 aliyosoma India, sio uwezo wa madigrii aliyosoma Urusi, sio uwezo wa madigrii. Alikuwa ana sindano ya kushonea nguo. Na mimi nasimama hapa kama mchungaji nasema kila mtu ana sindano ya kwake, na mimi nina sindano ya kwangu. Nataka nikuhakikishie, hii ya kuhubiri hapa hii ni sindano ya kwangu, hii ni ya kwangu, wewe una ya kwako. Ndio maana umeamka asubuhi alfajiri na mapema, unapita makanisa mengi, lakini unakuja kwenye sindano ya Kariakoo hapa, kwa sababu Jehova amenipa hiyo neema. Na mimi nataka nikwambie, ninawaona watu ambao wana sindano ya kwao hapa, ambao watavunja rekodi, hata kama wakifa watafufuka. Hakuna jambo ambalo litakufa ndani yao. Matumaini yaliyokufa yatainuka tena. Wako wapi washindi asubuhi ya leo? Nasema pokea neema ya Jehova, nasema pokea neema. Inua mikono, piga makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Mwambie mpendwa, tumia sindano yako. Mwambie tumia sindano ya kwako. Unayo sindano. Kile ambacho kinahitajika kwenye maisha yako ni kile ulicho nacho ndani yako. Hatuhitaji mambo kutoka ng'ambo, hatuhitaji uwezo kutoka Marekani, hatuhitaji uwezo kutoka Australia. Hapa tulipo tunaweza. Wako hapa watu ambao wanasema tunaweza ndani yetu. Ninasema una sindano ya kwako. Ninasema tena una sindano ya kwako. Ninasema tena una sindano ya kwako. Lakini wewe sio mtu wa kufika mahali ukakata tamaa na unasema ya kwamba mimi sio kitu. Wewe ni kitu cha maana sana katika maisha ya Bwana. Una sindano ya kwako. Mimi ninashangaa, nikamwambia Mungu, wewe ni wa ajabu. Dorcas anakufa, wanakuja watu kuonyesha kazi zake kama Sabasaba, wanamwambia Petro, huyu mtu hawezi kufa, hatazikwa, hata kama amekufa hatazikwa mpaka kieleweke. Ahimidiwe Mungu kwa sababu kazi zako hazitakufa, mipango yako haitakufa, vitu ambavyo unafanya havitakufa, programu zako ulizonazo hazitakufa. Sasa wale ambao wamenyamaza kimya, wao sijui wako mochwari wanapumulia nini, sielewi kama mnasubiri kuzikwa. Hamtakufa. Mipango yako itakuwa niko kaburini siku nyingi mchungaji, na ufufuke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu hapa nikihubiri namwangalia kila mmoja, kila mmoja namuona, ambaye hata kama ulifanyiwa ibada za mazishi ukazikwa na wachawi, hata kama ulizikiwa Pemba, hata kama umezikiwa Unguja, tunapotamka hapa ya kwamba utakuwa hai, nataka nikwambie utakuwa hai na riziki zako zitafunguliwa na maisha yako yatafunguliwa. Wanaopiga kelele na shangwe na vigelegele, sema haleluya, haleluya. Kila mtu ana sindano ya kwake. Musa na Paulo walikuwa hawawezi kusema, walikuwa ni wana kigugumizi, ndimi zao zilikuwa nzito. Na katika theolojia tunasema Musa na Joshua, Musa na Paulo Musa katika Agano la Kale, Paulo katika Agano Jipya, almost wana the same character. Musa alikuwa msomi, alisomeshwa sana kwa elimu ya Kimisri. Alikuwa msomi sana Musa, msomi sana. Hali kadhalika na Paulo alikuwa msomi sana wa masuala ya Torati na sheria, msomi sana. Katika watu wasomi katika Agano Jipya ni Paulo. Musa alikuwa hawezi kuongea kwa sababu ya kigugumizi, lakini alikuwa na uwezo wa kuandika, ana sindano ya kwake. Akitaka kuongea lazima aandike kwenye kibao, halafu amweleze Haruni aende akaitishe mkutano aongee. Hakuna kitu kibaya kama una masi. Musa alikuwa ana masi, alikuwa ana umati wa watu 600,000 ambao hawezi kuongea nao. Akifika mbele ya watu 600,000 anarudi. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Una public lakini huwezi kuongea nao, ila wanampenda. Kwa hiyo kila mara anakaa na Joshua chumbani na ukasema wanasikilizana huko ndani. Joshua akitoka hapo anapiga speech, alafu Musa anasema hivi, mimi Mungu? Lakini ile nguvu ya kusema kwenye ulimi ilikuwa haipo, ikahamia mkononi kuandika. Akaandika vitabu vitano, tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Torati, ni vitabu vitano ameviandika Musa. Akavunja rekodi na kuandika. Paulo alikuwa ana jukwaa, watu ana kibali, lakini akifika hapo kwenye mkutano hawezi kusema kwa sababu ya kigugumizi. Lakini ile nguvu ya iliyopo kwenye ulimi ikahamia kwenye mikono, akaandika nyaraka 14 au vitabu 14 katika Biblia Agano Jipya, akavunja rekodi. Petro hakuwa msomi kama Paulo, lakini ana sindano ya kwake. Alikuwa mhubiri, alikuwa mvuvi, mtu wa hovyo kabisa, lakini alikuwa mhubiri. Hakuwa amesoma, hakuweza kuandika. Aliandika vitabu viwili, Petro wa kwanza na wa pili, nyaraka mbili katika Biblia, ambaye alikaa na Yesu. Lakini Petro akishika maiki hapa alihubiri watu 3,000 wakaokoka hapa hapa kwenye mkutano mmoja. Kila mtu ana sindano ya kwake. Nikwambieje juu ya Yesu? Yesu wazazi wake masikini, seremala. Hakuwa na baba na mama matajiri kama wewe pengine ulivyobarikiwa, ambao unakuta mtoto amenunuliwa nepi na pampasi, wanasema ni pre-pregnancy preparation. Subutu. Mama yake hata tarehe ya kuzaa hakujua, wakiwa njiani akapata uchungu, wakaenda akazaliwa mtoto porini. Hakwenda kuzaliwa Muhimbili wala Temeke wala hakukuwa na mzalisha ng'ombe, ndio walikuwa manesi na madaktari wa Mariamu hapo. Mtoto akazaliwa porini mwa ng'ombe, hakusoma, hakuwa na elimu, hakwenda chuoni kama Musa na kama alivyokuwa Paulo. Yesu hakuwa msomi, lakini nataka nikwambie hakuandika pia. Watheolojia wanasema hakuna mahali popote Yesu aliandika chochote isipokuwa aliandika siku moja kwenye ardhi. Hivi ukiandika hapa kwenye sakafu ni kumbukumbu hii, na ilifutika immediately. Hakuandika popote, hakuna mahali popote ambapo aliandika, ila alikuwa na sindano ya kwake. Alikuwa mhubiri. Mkutano wa Yesu ulikuwa unajaa maelfu ya watu. Alihubiri mkutano mmoja masaa 72 non-stop. Siku tatu watu wako hapo, hawakumbuki kula, hawakumbuki kazi, hawakumbuki ndoa zao, hakuna mtu aliyemisi bebi, hakuna aliyemisi switi wake. Watu wamekaa hapo wanashangaa injili ndani ya siku tatu. Hawana hamu ya kula, hajawaambia mfunge, ila tu namna injili.
Yake alimpa samaki na mikate. Watheolojia tunasema Yesu ndiye mhubiri ambaye alihubiri mpaka watoto wakamuelewa. Yule mtoto amekaa siku tatu, ana samaki wa kwake, ana vimkate vichache, chakula cha safari ambacho mama alimtengenezea. Mtoto mdogo na mahangaiko ya njaa, siku tatu hajakumbuka kama amebeba mikate wala samaki. Anashangaa injili ya Kristo. Yeye anasema sema nini wapendwa? Injili haijahubiriwa. My God, my Lord. Mchungaji Maganga, ndio kwanza tunataka kuhubiri injili hapa inayoeleweka. Kuna mtu ambaye alihubiri injili, jina lake ni Yesu. Masaa 72 watu hawakumbuki kuamka, watu hawakumbuki kwenda popote, watu wanashangaa kuna kuchwa, watu wanashangaa injili ya Kristo Yesu Mwokozi. Hiyo ilikuwa ni sindano ya kwake. Hakusoma, hakuandika chochote, hakujenga kanisa, hakuandaa harambee, hakuna jengo ambalo Yesu alijenga hapa duniani. Ni mchungaji ambaye alishughulika na roho za watu, aliacha watu 12 kama urithi ambao leo kanisa linahubiriwa. My God, nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kila mmoja ana sindano ya kwake, kila mmoja ana sindano ya kwake, na wewe una sindano ya kwako. Uwezo wa Musa sio wa Paulo, uwezo wa Paulo sio wa Musa, uwezo wa Yohana wala sio wa Petro, uwezo wa Petro sio wa Yohana. Kwa hiyo mabibi na mabwana, kama unanihukumu ni hukumu unavyoniona, kama unanisimanga nisimange uwezavyo, lakini najua ndani yangu kuna sindano na nitakupiga overtake inayoeleweka. Wako wapi watu ambao wanasema ninayo sindano mkononi mwangu, uwezo wangu hautalinganishwa na wako? Koma kufuatafuata maisha ya wengine, unalinganisha linganisha na wewe. Kuna wengine mpaka mmepewa sura nzuri mnatumia mkorogo, manake umekorogokewa na akili zako, umechanganyikiwa, umevurugwa kihisia. Nataka nikwambie wewe sio mtu wa kuhangaika na wengine, usiangalie mwingine, una cha kwako. Wako wapi watu ambao wanasema nina cha kwangu? Mabibi na mabwana, inua mikono yako, piga makofi, sema haleluya. Aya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 . Ninasimama hapa nasema pokea sindano ya kwako, nasema pokea tena, nasema pokea. Washindi wanaoweza kushangilia, kupiga makofi ya shangwe. Nasema kama Yesu alikosa wazazi, baba yake ni Mungu wake. Kama alikosa mahali pa kuzaliwa, lakini uwezo wa Mungu ulikuwa juu yake. Sijui wewe umekosa kitu gani kwenye maisha yako, kile ambacho umekikosa, don't, usihangaike nacho. Stop. Tangu leo marufuku kufikiri juu ya kile ambacho hauna, fikiri juu ya kile ulichokuwa nacho. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa? Kama wangenielewa wangepiga makofi ya shangwe. Mwambie jirani yako nakupiga marufuku tangu leo. Kama kuna kitu ambacho hauna, usihangaike nacho, angalia kile ulicho nacho, maana Jehova amekusudia kukuinua katika kile ulicho nacho. Wako wapi watu wanasema nina sindano ya kwangu? Kama hauna degree lakini una sindano ya kwako. Kama hauna hiki lakini una kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha ya kwako. Haya ndio mahubiri yangu asubuhi ya leo. Kuna watu mabingwa wa kulalamika, na mwingine akanitumia SMS jana, na mwingine akanipigia sasa, mchungaji, nimepona, manake mimi nina ndoa lakini ngoma nilionayo ni kigugumizi kitupu. Nikamwambia nenda na hicho kigugumizi kwa jina la Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme atakuwa pamoja nao. Yale mambo ambayo usihangaike kufikiri ya kwamba unaweza kufanya kila kitu. Wewe sio mashine, wala Mungu hajakuumba ufanye kila kitu. Fanyeni kama watumwa, na mkishamaliza mseme tumefata na tumefanya yale tuliyostahili kufanya kama watumwa wasiokuwa na mshahara. Sikiliza nikwambie, I'm not a politician. Mimi sio mwanasiasa, ni mhubiri. Lakini ngoja nitoe tu mfano wa wazi. Jamani, katika watu wanaojua kuongea na kupiga kelele na wenye ndimi za ushawishi, Lowassa anajua kuongea? Nauliza, anajua kuongea? Nikisimama pale kama profesa, public speaker, mimi ni mwongeaji. Nikisimama nampa Lowassa Masikio yake hawezi kuongea, lakini nashangaa umati ulioko nyuma yake. Bisa, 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 bisa. Kwa nini? Sindano ya kwake, sindano. Yaani mimi nikiangalia taarifa habari nacheka mpaka na keti chini. Kweli nacheka mpaka na keti. Sasa huyu katika wazungumzaji wanaojua kushika maiki, huyu hapa ana nini? Amewashawishi na kitu gani? Ndipo napogundua kila mmoja ana cha kwake. Njoo chukua cha kwako hapa. Simama kwa miguu yako, tunataka kuomba. Mwambie Mungu, nataka cha kwangu asubuhi ya leo. Nataka sindano yangu. Nataka sindano yangu Jehova. Nataka sindano yangu. Kwa dakika hizi chache. My God, my Lord. Njoo hapa kwa haraka, tunataka kuomba kwa ajili. Nataka tumwambie Mungu neno. Acha Jehova atende yale ambayo umeona kwako ni magumu. Acha Mungu akafanye. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu, funga macho yako. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, e Bwana, ninasimama mbele za uso wako. Wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Ninasimama mbele za uso wako kama Dorcas wa leo. E Bwana wa mabwana, nisamehe. Kuna mahali nimenung'unika, kuna mahali nimesema vibaya, nimenena vibaya, nimechoka nafsini mwangu, nikanung'unika, nikajiwazia mabaya, nikaangalia udhaifu nilio nao kuliko uwezo nilio nao. Baba, katika jina la Yesu, leo ninakuja mbele zako, nisaidie sindano yangu e Bwana, nipe kutambua uwezo nilio nao kuliko udhaifu nilio nao, katika jina la Yesu. Roho la udhaifu, mawazo ya udhaifu, shida ya kila namna, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye mawazo yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangu leo, kila neno lisilo sawasawa lililonikatisha tamaa, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninachukua sindano yangu, ninautoa uwezo wangu, ninajiinua kwa upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu jiombee pale ulipo, ombea kile kipawa, karama ambayo unaihisi iko ndani. Hebu omba mbele za Bwana kwa dakika chache, maneno machache mbele za Mungu kwa jina la Yesu. Ombea na watoto wako ambao unaona wana karama fulani, wana kipawa kiko ndani. Achana na udhaifu ambao wanao. Hebu angalia ile karama na huduma iliyomo ndani mwao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, nami ninawaombea watoto wako hawa, kila mmoja kwa jina lake, Mungu wa Israeli, kama ambavyo Petro alipiga magoti akamwombea Dorcas, nami ninamwombea Dorcas asubuhi ya leo. Ninaziinua kazi hizi zote ambazo watoto wako wamefanya, e Bwana. Ni uwezo wa sindano tu peke yake uliomsababisha Petro akaomba kwa ajili ya Dorcas akafufuka kutoka kwa wafu, na matendo mema na sadaka zao. Baba, angalia dhabihu na sadaka ambazo wameziweka madhabahuni pako kila siku. Angalia kazi zao, e Bwana, wema wa kazi ya mikono yao. Ninawafunika na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Ninasimama kinyume na roho ya wasiwasi na kukata tamaa na kuona mabaya na kuhesabu mabaya katika maisha yao, mabaya yaliyoorodheshwa kwenye mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu, ninafuta kwa damu ya Kwenye akili zao tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Jehova, ninainua uwezo wa watoto wako asubuhi ya leo. Ninainua uwezo wao kwa upya, e Bwana. Ninainua uwezo wao Jehova. Ninainua uwezo wa kipekee. Ninainua uwezo wao e Bwana. Ninainua uwezo wao Jehova. Ninainua uwezo wa watoto wao. Ninawashika mikono yao asubuhi ya leo. Ninawainua Bwana. Ninawainua Jehova. Wainue Bwana Yesu. Inua Roho Mtakatifu. Inua baba huyu, inua mama yule Bwana. Inua uwezo ndani yao. Inua uwezo asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Inua uwezo wa fikra na fahamu zao. Inua uwezo Bwana. Tunasimama kinyume na mapepo na laana na maagano ya mateso na nguvu ya giza, roho za mauti na kuzimu. Tunavunja kwa jina la Yesu maagano na mapepo na laana, maagano mabaya na maroho ya uharibifu tunavunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu unaishi. Jina lako na libarikiwe Mfalme. Uwabariki watoto wako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Baba, asante kwa sababu umefanya jambo jipya asubuhi ya leo. Unawafunua watoto wako fikra na fahamu zao. Ninabariki kazi za mikono yao, nabariki na familia zao, ninabariki na biashara na kazi wanazozifanya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Jehova, ninakusihi, kubali na dhabihu na sadaka wanazokutolea siku ya leo. Uzitakase dhabihu hizi na sadaka hizi, damu ya Yesu ikapate kuwanenea mema. Uibariki siku hii ya leo na maisha yao. Waweko madorkasi asubuhi hii wanaoondoka hapa na ushujaa mwingi katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunakuabudu Jehova. Amen. Inua mikono yako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu na akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, na uitwe heri na mbarikiwa. Mungu akubariki na sindano ya kwako. Tunakubariki na sindano ya kwako asubuhi ya leo. Uwezo kidogo ulionao ukakupe neema ya kuishi kwa furaha. Bwana Mungu abariki maisha yako na kukuinua. Yeye akakuonyeshe uwezo ulionao. Tazama, tunakubariki na uwezo utokao kwa Mungu kutoka madhabahu hii. Akubariki Mungu Mwenyezi kuingia na kutoka kwako, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na waseme amen.